Njema na sisi tupo. Sasa leo nataka nikujuze tu habari njema popote unapotufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama ALOSTAR Online Media, kama vile Facebook, Twitter, Instagram, TikTok na YouTube channel yetu. Leo nakuletea habari njema hii hapa kutokea RAS SIMBA Daycare and Nursery School. Nipo katika jiji hili la Mbeya, nimekuja kutembelea na utajiuliza nimekuja kutafuta nini? Nimekuja kupiga stori na wanafunzi pamoja na walimu katika shule hii ya RAS SIMBA Daycare. Wanasema wenyewe tunawajibika na kujaza akili ya mtoto maarifa ili aweze kutafuta chochote atakacho maishani mwake. Mlete mwanao tumpe elimu ya awali, malezi bora, kumjenga tabia njema na kukuza vipaji vyake. Umri ni kuanzia miaka 2 hadi 5. Hii ni habari njema kutoka kwa RAS SIMBA Daycare and Nursery School. Kumbuka tu shule hii inapatikana hapa jijini Mbeya, na mimi kama kawaida Chox mwenyewe RP Molicho nimefika mahali hapa kuja kupiga stori na watoto hapa. Wanakwambia ukitaka mwanao ajue Kiingereza usimpeleke pengine, mlete RAS SIMBA. Ni shule bora yenye kumjenga mwanao kiakili na kiafya pia kiujumla, ili aweze kutafuta chochote. Naingia ndani kwenda kupiga stori na wanafunzi wenyewe, kwenda kupiga stori na walimu, kwenda kupiga stori na wanafunzi pia pamoja na mkurugenzi na watu mbalimbali. Tunaenda kupiga stori nao ni nini ni nini. Kumbuka tu ukitaka mwanao ajue Kiingereza mlete RAS SIMBA Daycare and Nursery School. Na mimi nimeshafika hapa kukuletea yote yanayojiri kutokea leo. Nipo katika eneo hili la RAS SIMBA Daycare Nursery School. Kama unavyoona mazingira yenyewe yanaridhisha, mazingira yenyewe yanasupport kumleta mwanao kuja kusoma katika shule hii. Kila kitu cha mtoto kubembea nini, mazingira yenyewe ni bora na ni good, yanakaomjengea mwanao akili ya kujifikiria mwenyewe na kuweza kuchanganua mambo mbalimbali. Hapa sijaingia ndani kwenda kupiga stori na wanafunzi, kwenda kucheka wenyewe walionifanya mpaka mimi kuwepo katika hapa. Kumbuka Chox mwenyewe niko sambamba, bila kusahau nyuma ya kamera mnyama Loi mwenyewe mpaka niko naogopa nianze na nani, nipige story na nani, nizungumze. Voice, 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 please. Hello.
Hi.
What is your name?
My name is Aaron Justin Masua.
Try to look at the camera. What is your name?
My name is Aaron Justin Masua.
Where do you live? Mwambepo. From Mbeya. Which class are you?
Unit.
Key units. Bana, niko napiga story na watoto wenyewe wanaosoma katika shule hii. Ni kama unavyoona, mpaka naogopa nimwanzie wapi, nimwanzie wapi. Nimekuja kupiga story na wanafunzi, nimekuja kuzungumza nao Kiingereza. Yeah, of course. Of course, of course. Hello.
Hello.
What is your name?
My name is Judith Jacob Aure.
Yeah, how are you? Where you come from, my friends?
Mbeya.
Mbeya at which street?
Isanga.
Oh, from Isanga Diale. Dia Diale.
How old are you?
Okay.
5.
Are you 5 years old?
Yes.
Oh, of course, yes. Ah, bana kisicho wanasema kisichowezekana, lakini ukija RAS SIMBA kinafanya, wanafanya kinawezekana. Ulikuwa mwanangu hivi, lakini RAS SIMBA ni kama unavyoona Kiingereza si cha mchezo mchezo, si cha mchezo mchezo. Mimi naenda kupiga story, naenda kuzungumza na watoto wenyewe walionifanya mpaka mimi nikawepo mahali hapa. Hello.
Hello.
What is your name?
My name is Natalia Emmanuel Manazila.
Where you come from?
Iseko.
Isengo, Isengo, of course. Yes, man, I know Isengo. How old are you?
5.
Oh, of course. Yeah. Oh, yeah, of course. Bana, mimi naendelea kupiga nao story. Naendelea kupiga nao story. I will continue to make a story of that children. Hello. What is your name? Sabas. From where? Where do you live? Okay. How are you old?
6.
Okay. Yeah, mimi naendelea kupiga nao.
Stori na wanafunzi kutoka hapa shule ya RAS SIMBA Daycare. Wanasema ni shule yenye vipaji na hujengea mwanao uwezo wa kutaka chochote anachokitaka. Hello. What is your name, my friend?
My name is Hosea Lucas Bujashi.
Oh, Sarah, my friend, where do you live? Where do you live? Where you come from? You come from Pambogo? Sengo? You come from Makondeko? Yeah, Makondeko. You're my home. How old are you? Oh, 5 old years old. Bana, mimi naendelea kupiga nao stori wanafunzi wenyewe. Hello. What is your name, my friend?
My name is Suhaila Msafiri Juma.
From where?
Mbeya.
Mbeya at which streets?
Yeah.
Mafiati. Yo, of course. How old are you?
5.
You are 5 years old. Ehe. Nipige na nani kwa nafasi ya upendeleo? Hello.
Hello.
Oh, what is your name? Are you?
5.
5 years old. Oh, mimi naendelea kupiga nao story wanafunzi, naendelea kupiga nao story wanafunzi. Hello.
Hello.
What is your name? Just repeat, repeat. Again. What is your name?
My name is
Yeah, of course. Where you come from? Ng'ambo. Oh, how old are you?
I'm 5.
Oh, 5 teachers. This class is the all of you who are study are 5 years old.
Yeah, most of them are five.
And two, niseme tu nikutakie heri. Ukimleta mwanao RAS SIMBA, matumaini yapo. Kisichowezekana wenyewe wanafanya kiwezekane. Shukrani sana katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram, TikTok na YouTube channel yetu tunapatikana kama vile ALOSTAR Online Media. Leo nilikuwa katika shule hii ya naenda kuongea naye mkurugenzi mwenyewe wa shule.
Story na watoto.
Mheshimiwa, habari za muda huu?
Salama kabisa, za kwako?
Za kwetu nzuri tu. Sisi kama ALOSTAR Online TV, baada ya kusikia maajabu yanayopatikana hapa RAS SIMBA, tukaona tuje tukutembelee, tupige stori na wanafunzi, tupige stori na walimu pamoja na wewe.
Ndio.
Tulitamani kujua hasa lengo lako la kuanzisha hivi kama nasari, hasa ulikuwa na lengo lipi?
Kwanza niwakaribishe ya RAS SIMBA Daycare and Nursery School.
Ndio.
Kwa ufupi tu, sababu kuu iliyopelekea tuanzishe shule ni kuweza kuinua watoto wa Kitanzania ambao wana ndoto za kufika mbali katika nyanja ya elimu. Kwa hiyo sisi lengo letu kabisa ni kumwezesha mtoto tangu akiwa awali aweze kupata maarifa katika maeneo mbalimbali. Yale maarifa akishayapata ataweza yeye kutafuta chochote anachokitaka maishani mwake. Ukikuza tu, kwa sababu mtoto anapozaliwa ndani yake tayari kunakuwa kuna akili. Sasa zile akili kazi yake itakiwa ziwe zikuzwe. Zinavyokuzwa anaweza sasa yeye baadaye mwenyewe anavyokuzwa kupitia elimu anaweza akajitafutia chochote anachokitaka. Kama anataka kuwa daktari, anataka kuwa nesi, anataka kuwa sijui mwalimu, mhasibu, vyovyote vile. Kwa hiyo sisi lengo letu tunataka tuwe ni chanzo kikuu cha elimu Tanzania. Unajua kwa Kiingereza niseme tunasema kwamba we want to be the major source of excellent education in Tanzania. That is our vision. Ndio lengo letu. Na watu wa Mbeya ndio wametusukuma tuanzishe hii RAS SIMBA Daycare and Nursery School. Sisi zaidi tunajihusisha na ufundishaji wa Kiingereza kwa watu wazima. Kama unafahamu watu wazima kuongea na kuandika Kiingereza ndio jambo kubwa sana ambalo tumelifanya karibia miaka 15 sasa hivi tunafanya. Lakini baada ya Watanzania kuona kile ambacho tunakifanya kwenye Kiingereza, ndipo wakatushauri sasa, kwa nini tusianze chini zaidi? Tukaanza na shule ya watoto, alafu baadaye hiki ambacho tunakifanya kwa watu wazima wakawa watoto nacho wananufaika nacho. Zipo English medium nyingi sana, lakini ni chache ambazo kweli zinakidhi vile vigezo vya kumpa mtoto lugha ya Kiingereza na malezi bora.
Ndio.
Yes.
Pengine mnapokea watoto kutokea sehemu tofauti tofauti, kama tunavyojua watoto kwenye familia zetu huko, wengine wanakuja wakiwa Mawazo tofauti tofauti, mnawezaje kuwa handle?
Niseme tu walimu wana technique, tuna njia za kuweza kumsoma mtoto na kumrudisha. Amerudi labda amekuja na stress au amekuja hayuko vizuri, ameudhiwa njiani na mzazi. Sisi tuna mbinu ambazo tunazitumia darasani za kumweka sa mtoto sawa na kuweza kusikiliza kile ambacho mwalimu amekipanga kwa ajili ya kujifunza ndani ya siku husika. Kwa hiyo kuna walimu ambao wametoka vyuo vikuu ambavyo vinatambulika kiserikali na vinafanya vizuri katika swala zima la kufundisha watoto. Yes.
Okay, na pengine hasa nyie kama wewe kama mwanzilishi, ni changamoto gani kubwa ambayo ulikutana nayo kipindi ukiwa unaanzisha hichi kitu kama hichi kwa ajili ya kukuza elimu?
Changamoto ni za kawaida tu. Kwa mfano watu washazoea sisi walishatuzoea kutusia kwenye Kiingereza. Umeona eh? Sasa ulivyoona tunaanzisha nasari, unajua watu wakawa kama hawaamini amini kwamba jamaa wataweza kweli kuendelea kufanya kama wanavyofanya vizuri kama wanavyofanya kwenye Kiingereza. Kwa hiyo kuna ile kuaminika, mwanzoni ilikuwa ngumu kuaminika, lakini baadaye baada ya mwaka wa kwanza, wa pili, sasa hivi shule ina miaka 4. Tulianza 2021 mpaka sasa hivi tuna miaka 4. Kwa hiyo watu washaamini na wanaona sasa watoto wanaohitimu kwetu wanavyoenda katika ngazi nyingine ya kielimu, wanaona watoto wametoka Rasi Simba, wanaona utofauti, wanaona kweli mtoto amejengwa katika eneo la elimu ya awali. Na niseme tu, nichukue nafasi hii pia niweze kusema kwamba watazamaji wote ambao wanaangalia sasa hivi, niwasisitize na niwaambie kabisa tunatakiwa tukuze elimu zote, lakini elimu ya awali tusiipuuze kwa dunia ya sasa, kwa karne ya sasa hivi ya karne ya 21. Tabia zote, matokeo yote ya sisi watu wazima yanatokana na jinsi ambavyo tumelelewa tukiwa wadogo. Kwa hiyo the way ulivyolelewa wewe miaka 7 ya mwanzo ndivyo ambavyo utakavyoishi miaka ya ukubwani. Kwa hiyo mtu anaweza akaichukulia tu poa elimu ya awali ya chekechea, lakini sio elimu ya kuichukulia tu kimasiala masiala. Ni very sensitive education ambayo tunapaswa tuiwekee mkazo na tusisitize watoto wapite katika haya madarasa ya watoto, kwa sababu yana manufaa na yana matokeo makubwa sana mbeleni.
Na mnapokea labda watoto kuanzia miaka mingapi na ni vigezo vipi waweze kupokelewa katika shule yenu ya Rasi Simba Daycare and Nursery School?
Shule yetu tunapokea kuanzia miaka 2 mpaka miaka 5, miaka 2, 5, na tuna madarasa matatu kwenye chekechea. Tuna baby class ambayo hiyo inachukua miaka 2 mpaka 3, alafu tuna middle class nayo inachukua miaka 3.5 mpaka 4 hivi, na tuna pre-unit ambayo sasa hiyo ndio chekechea yenyewe sasa. Huku baby class wao kazi yao wanakuja, wanacheza, wanalala, wanasoma, hawawi serious sana. Wanajifunza lakini wanajifunza zaidi kwa kupitia michezo, nyimbo na vitu vingine. Hawa baby class ni wale watoto wachanga kabisa ambao hawa sasa tunawalea, wanakula, wanafanya nini, lakini serious kabisa ya elimu ya awali inachukuliwa kwenye ile darasa la mwisho ambalo tunasema ni pre-unit. Kwa hiyo kuna baby class, kuna middle class, kuna pre-unit. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote wa Mbeya mjini na sehemu za jirani za Mbeya ambao wangependa kujiunga na Rasi Simba. Sisi hatuna vigezo vingi. Vigezo ni hivyo tu, mtoto tu awe na umri kuanzia miaka 2 na kuendelea, anaweza akajiunga na akaja akasoma kwenye shule yetu ya Rasi Simba.
Shukrani sana bwana, kama nilivyokuambia mimi nilikuwepo katika shule hii ya Rasi Simba and Nursery School Daycare. Umeweza kujionea mwenyewe, nimeweza kupiga stori na walimu pamoja na wanafunzi pamoja na mkurugenzi mwenyewe. Sisi bado tupo sana tu, tukutakie safari njema. Ukitaka tu mwanao ajue Kiingereza, kumbuka mlete Rasi Simba.